Kituo cha Uwekezaji nchini Tanzania TIC kimekubaliana na taasisi zinazotoa huduma kwa uwekezaji na kutumia teknolojia kuandaa mfumo utakaopunguza siku za utoaji vibali. Makubaliano hayo ni utekelezaji wa agizo lililotolewa na Rais John Magufuli wakati akizindua Bunge la 12 Novemba 13 mwaka huu la kutaka vibali kwa uwekezaji nchini kutolewa ndani ya siku 14. Akizungumza kwenye kikao cha watendaji wakuu wa taasisi zinazotoa huduma kwa uwekezaji, mkurugenzi mtendaji wa TIC Dr. Maduhu Kazi amesema baada ya kupitia taasisi moja hadi nyingine, wamekubaliana na kugundua kuwa kuna nyingine ziliweza kufanya shughuli zote za kushughulikia maombi hayo ndani ya siku 14.
Lakini vile vile katika kuchelewa kwetu tumegundua ya kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano ya ukaribu. Unakuta kwamba kuna mradi fulani ambao unashughulikiwa na taasisi fulani, inabidi wapate taarifa kutoka kwenye taasisi nyingine. Kulikuwa hakuna mfumo ambao ulikuwa unawezesha kuwa na mawasiliano hayo ya haraka, na hilo pia tumeweza kulichukua na tumeweza kuona kwamba tutaweza kulirekebisha. Kwa hiyo kimsingi tumejadili mambo mengi na tumeweza kuangalia maeneo mengi na tumeona kwamba tunaweza tukamwezesha mwekezaji kuweza kupata majibu ya maombi yake. Inaweza kuwa kukubaliwa au kukataliwa, lakini majibu yapatikane ndani ya siku 14. Ila sisi tumejiwekea kwamba wala isifikie huko siku 14, ifike kati ya siku 7 mpaka 10 pale, ili kusudi tuweze kuwa na siku chache za ziada kabla ya ile siku 14 kufika, ili kusudi tuweze kuangalia vitu vya kufuatilia. Kama kuna vitu vya kufuatilia ndio vitaweza kuhusika kwenye hizo siku za ziada. Lakini pia niwaeleze tu kimsingi ya kwamba hilo la siku 14 ni takwa la kisheria. Bahati mbaya tu ni kwamba tulikuwa hatufuatilii, na tumekiri ya kwamba kiongozi wa nchi yetu ni mstaarabu na ni mwelewaji, ametupatia nafasi nyingine tena kwamba tutimize hilo takwa la kisheria, na sisi tumelichukulia hilo swala kwa uzito wake inayotakiwa, kwa sababu tungekuwa huenda wengine hata hatuna kazi hapa, lakini ameweza kutupatia huruma hiyo, akatukumbusha hilo takwa la siku 14. Kwa hiyo sisi hiyo huruma yake tumeichukulia kwa uzito unaotakiwa, na kwamba sasa hivi tutakuwa tunafanya kazi kwa bidii zaidi na kwa maarifa zaidi kuhakikisha kwamba hatuzidishi hizo siku 14 ambayo pia ni takwa la kisheria. Kwa hivyo ninaamini kwamba wakati huu wawekezaji pamoja na wananchi kwa ujumla wataweza kunufaika na mkutano ambao tumekuwa nao leo, ambao ulikuwa ni mrefu, lakini ulikuwa wa kuelezana makosa yetu, ulikuwa pia wa kuweza kuangalia namna bora ya kurahisisha masuala ya uwekezaji.
Kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA Dr. Edwin Mhede amesema yapo mambo ambayo hayahitaji ubadilishaji wa sheria bali kubadilisha mtazamo wa watu.
Kwa swala la elimu tumekubaliana limejitokeza hapa, ni swala muhimu sana. Na sote tunafahamu kujielimisha ni kila siku. Huwezi kujielimisha leo ikaishia leo ukasema imetosha. Kwa hiyo hiyo ni moja kitu ambacho tumeridhia hapa. Jambo jingine la msingi ni kwamba tunatambua changamoto ya uhaba wa watumishi kwenye taasisi zetu, hali ambayo pia wakati mwingine inapelekea mambo mengi yachelewe kwenda. Sasa hili tumeona kwamba katika kipindi hiki ni vizuri kutumia mifumo, ni vizuri kutumia teknolojia. Teknolojia itatusaidia hata katikati ya upungufu tuliokuwa nao, pengine tuweze kuboresha zaidi huduma zetu kuelekea kusaidia sekta binafsi hapa nchini. Na sisi labda nitumie nafasi hii kwa nafasi yangu kama kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato hapa nchini. Kumekuwa tuna mtazamo kwamba pengine sisi TRA tuna mtazamo, tunaangalia tofauti uwekezaji, hatuko pro true investment. Kama ninavyosema ni mtazamo na sio kwamba ndio reality, ni mtazamo tu. Sasa huu mtazamo tutakuwa nafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watu wanatuelewa. Tunafahamu kwamba uwekezaji ni jambo la kiuchumi, na pasipokuwa na uchumi imara nchi itakuwa kwenye matatizo. Lakini uchumi imara unajengwa na nini? Unajengwa na uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, ziwe za uzalishaji mali au kwenye huduma. Vitu vyote wetu tunavihitaji viwepo. Sasa uwekezaji hauwezi pia ukaenda tu kwa kutumia nadharia za kiuchumi, unakuwa regulated na sheria. Sasa hapa ndipo ambapo kazi yetu wote, kwa maana ya wawekezaji pamoja na sisi ambao tunasimamia sheria mbalimbali za uwekezaji na nyingine ambazo zinaambatana kwenda kuathiri mambo ya uwekezaji, ni sote kuwa kwenye room moja ya uelewa. Kuwa kwenye room moja ya uelewa, nadhani ndio msingi niliozungumza kwamba ni kuelimishana.
Ili ile mitazamo yetu iweze kubadilika, na naamini kwa kufanya hivyo nchi itanufaika sio tu kuvutia wawekezaji, lakini hata kale kakodi ambako ndiko inabidi wawekezaji watumie kutumia ile miundombinu, maana miundombinu inajengwa kwa kodi ya wananchi na kodi ya wananchi ni uwekezaji.
Kamishina wa ardhi nchini katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Nathaniel Nonge, amesema ili kuwezesha vibali kutolewa ndani ya siku 14, wizara yake itashughulikia vibali vinavyofika hata kikiwa kimoja.
Tutaendelea pia kuboresha mifumo kuhakikisha kwamba mifumo yetu wenzetu wa TIC nao wanapata poto ya kuweza kuona namna ambavyo sisi kama wizara tunafanya kazi. Lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwazi na wananchi wanahudumiwa na hasa wawekezaji vizuri zaidi. Lakini swala lingine ambalo la msingi sana ni kwamba sisi tumekaa kwenye level ya kwetu kama viongozi, lakini muhimu sasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba haya tuliyokubaliana nayo yanapelekwa kwenye level za chini kabisa, kwa sababu kama mnavyofahamu ni kwamba ardhi hizi zinasimamiwa na halmashauri. Kwa hiyo maana yake na sisi kama wizara, watumishi wote wa sekta ya ardhi wako chini ya Wizara ya Ardhi. Maana yake sasa elimu hii na maelekezo haya ya serikali tutayapeleka moja kwa moja kwa maafisa wetu walioko kwenye ngazi za halmashauri na kwenye ngazi za mikoa, ambako pia tumepeleka makamishina wa ardhi ambao wanaweza kutoa hivyo vibali na hati ndani ya muda uliotajwa. Lakini la msingi ambalo tumekubaliana pia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na hazina ya ardhi ambayo itawasaidia sana wawekezaji wanapokuja kuwekeza nchini kupata hiyo ardhi bila usumbufu. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo tumekubaliana. Tumekubaliana na wenzetu wa TIC kuweka utaratibu ambao utawezesha upatikanaji wa ardhi hiyo kwa ajili ya wawekezaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu wanapata ardhi bila usumbufu.
Vile vile kuhusu ushirikishwaji wa vibali vya kazi, Lilian Francis amelizungumzia hili kwa kina.
Pamoja na mambo mengine ambayo tumeweza kujadili kwenye kikao hiki, tumejadiliana masuala ambayo yalikuwa yanaonekana ni changamoto za ushirikiaji wa masuala ya vibali vya kazi na ni nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba maombi ya vibali vya kazi yanashughulikiwa kwa wakati ndani ya siku 14 kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Na niwahakikishie tu kwamba jitihada zimeshafanyika ndani za kuhakikisha kwamba maombi ya vibali vya kazi yanashughulikiwa kwa wakati, na tunaendelea kuhakikisha kwamba jitihada zaidi zinachukuliwa ili kuondokana kabisa na hii swala la ucheleweshaji wa kushughulikia maombi ya vibali vya kazi.
Kutoka Dodoma, hii ni Mwananchi Digital.